Ulama anasema hivi kwenye hii aya ya mwisho hapa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Kuna tasbih na kuna tahmidi, alafu kuna istighfar, kuomba msamaha. Anasema fihi aljamu baina tasbihi llahi almu'dhin bita'ajjub mimma yassarahu Allah lahu mimma lam yakun yakhtur bibalihi wala bali ahadi minan nas. Aya hii ya mwisho ukitazama vizuri, Allah amejumuisha, amekusanya hapo vitu. Ulama wa fasiri wa Qur'an wanasema hivyo, amejumuisha Allah kwa pamoja mambo hapo, kayataja kwa pamoja, ikiwemo kumsabihi Allah, kusema subhanallah, kusema subhanallah ambako kunajulisha juu ya mshangao. Kiislamu ukishangaa kuna neno litakiwa likutoke. Ukishangaa unasemaje? Kiislamu subhanallah, si ndio hivyo? Yaani kija jambo la kushangaza unasema subhanallah. Wengine wanasemaje? Ha! Wengine du. Du ndo nini sasa? Mwingine ho. Kama yule aliyosema, walisema aliona hoho, ameona nyota ya jaa, nyota ya jaa, story za uongo. Nyota ya jaa, pia nyota ya jaa mwezi wa Ramadhani kwamba kuna jinyota hilo lina mikia mikia la waka la meremeta kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ukifanikiwa kuliona hilo jinyota hilo duniani hapo juu, sema utakacho. Mshasikia hizo story? Kwa jinyota jikubwa na matatana lina mikia mikia, bwana alipoliona akasema ho ho ho, sema kuamka asubuhi nyumba yake imejaa pilipili hoho. Kwa nini pale mshangao akasema ho kwenye mshangao? Uongo mtupu, hakuna nyota ya jaa wala nyota ya. Kuna Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Almuhim, kwa hiyo hii aya ndani yake kumejumuishwa hivi haya mambo, ikiwemo kumsabihi Allah, na kumsabihi Allah ni kwa jambo lenye kushangaza. Na hapa lipi la shangaza kwa mtume mpaka akaambiwa kwa hilo lililokushangaza Mtume Muhammad, hebu msabihi Allah. Lipi la shangaza? Wanasema ulama, kwa kutokea lile ambalo hakuwahi kuliwaza yeye wala halikuwahi kuwazwa na yeyote katika watu. Kuna hiyo hali, utaona kitu gani ambacho kimemshangaza hakuwahi kukifikiria. Lakini pia kumejumuishwa mbali na tasbihi hiyo, kumejumuishwa kadhalika himdi, kumhimidi Allah, kumshukuru Allah ala jamili sun'ihi, juu ya uzuri wa jambo lake lile alilomfanyia na ukubwa wa neema aliyompa. Ni ipi hiyo? Nusura aliyoipata na ukombozi wa kukombolewa na ufunguzi wa kufunguliwa mji wa Makka, kwamba huu mji sasa ambao unaitwa Ummul Qura, mama wa miji Makka, ambao watu wake mji huu walifikia kwenye kilele, sio kwamba walikuwa kwenye vitawi vya chini, walifikia kwenye kilele cha mti wa maudhi, mti wa maudhi, kumuudhi mtume, walifika kwenye kilele chake mti huo, kilele cha mti, walifika kwenye kikomo cha mwisho juu kabisa, katika hali ya kumfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba mpaka wakamfukuza kwenye mji wake. Kuna baya kubwa kama kutolewa kwenye mji wako uliozaliwa ukalelewa ukakulika hapo. Si unanielewa vizuri? Ndio maana tukuta mtu labda yuko wapi huko, kaenda wapi, nchi gani, dunia ya ngapi kaenda, lakini ukimuonyesha kwao, ima kwa kumpiga picha au ukataja mji wa kwao, kuna hali fulani anaihisi kwenye nafsi. Mwingine atakwambia home huyo, Home sweet home hiyo, sio hivyo? Hata kama kuna vijumba wanakuta nini madongo kunini kuinama nyumbani hapo, na kuna lugha nyingine za kumtia iza kwenye nafsi yake, mkataa kwao mtumwa yako haya pungua, yaani hapo ndo nyumbani, utafanyaje? Ndio kwetu hapo. Wako wajinga fulani kwamba mtu kwamba anaonekana hapa ni kibosile, bosi mkubwa, kwa hiyo ikitokea kuwapeleka watu kwao aweza akawapiga kwa chenga, akawapiga chenga, bana mama bi mkubwa hayupo, kwa hiyo hakuna haja ya kwenda. Aona haya kwamba aonekane wewe na majijumba uliojenga kule mjini, yani mama yako aishi hapa, yani kwenu kuko hivi. Wengine wanajenga vizuri vizuri ili kwamba wakifa wasiende wakati ya aibu. Jamani, nikifa mtanipeleka home, unajua? Yani anaona kwamba kwa kila marehemu alijenga mpaka kwao, hakudharau huyu bwana, nataka sifa fulani hivi aipate. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu kutolewa kwenye mji wake aliozaliwa, ile mbingu yao anaiona tangu mdogo mpaka amekuwa mkubwa. Sasa mtume anatolewa kwenye ardhi yake hii. Shetani, imekuja hadithi, anapotaka kusilimu mtu shetani anamjia. Wataka kusilimu, shetani anamtia wasiwasi. Wasiwasi kwa maana anamtia shukuk, anamshawishi. Wataka kusilimu, atuslim watadharu dinaka wa dina abika wa abai abik waslim, wataka kuachana na dini ya baba yako na baba za baba zako. Mtume anasema fa'asahu faaslama, huyu mtu akamwasi huyu shetani. Shetani atakunishawishi, a'udhu billah na shetani rajim. Huyo mtu akaslimu, nje kwenye Uislamu. Zama zile ulikuwa ukislimu utakiwa utoke kwenye ardhi iliyopo uende kwenye ardhi ya Madina. Zama zile ndio Uislamu ulipo, ndiyo sehemu ambao mnadhihirisha Uislamu wenu zama zile. Kwa lazima ulikuwa ufanye hijra. Kwa hiyo anaposlimu kinachofuata kwamba huyu lazima afanye hijra. Kwa anapotaka kufanya hijra, shetani anamwambia atuhajir. Mtume anasema hii hadithi, atuhajir watadharu ardhaka wa samak, wataka kuhama. Yote haya ataka kumbweteza abaki, uiache ardhi yako na mbingu yako. Yani hii mbingu si ndio ile ile, hii mbingu si haibadiliki. Kwa hiyo nikiwa kwenye mji wangu mbingu yangu ya hapa juu ndio hiyo hiyo. Shetani anamwambia hii mbingu yako nataka kuiacha na hii ardhi yako pia nataka kuiacha, sababu hivi vya wakalisha watu kwenye baadhi ya miji. Mtu atazunguka huko lakini atarudi pale pale, atazunguka atarudi, tofauti na sehemu nyingine. Atakwenda nyumbani kidogo. Nini? Ndio ardhi aliyolelewa, ndio ardhi aliyokulia, ndio ardhi aliyozaliwa. Kwa shetani anaona kwamba nikimwambia hii ni hoja ina nguvu, kwa kuwa watu wanaifanya, watakaoacha ardhi yako. Almuhim, akamwasi akafanya hijra. Wakati huo akamna kule, ukifanya hijra, unajua mfano aliyefanya hijra akifika kule kwenye nyumba ya hijra, yani kwenye mji wa watu, mfano wake kamathali alfarasi fi tiwal, mfano wake ni mfano wa farasi aliyefungwa kwenye kigingi. Manake mji wa watu hujui vichochoro vyake, utakuwa tu umebanika tu sehemu fulani, tofauti na mji wako huu, utakwenda magharibi yake na mashariki yake, kusini yake na kaskazini yake, vichochoro vyote wavijua. Kule kwenye nyumba ya hijra haiko hivyo. Almuhimu akamaasi akafanya hijra mpaka mwisho wa hadithi. Sasa Mtume Muhammad atolewa, yani katika mabaya waliomfanyia Rasul alayhi salatu wasalam, wamemtoa kwenye nini? Mji wake ambao anaupenda mno, kama alivyosema yeye mwenyewe. Hadithi aliyopokea al-Imam At-Tirmidhi na amesahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullah kutoka kwa sahaba Abdullah bin Adi bin Hamra radhiyallahu anhu, anasema nimemuona, raaitu Rasulullah, nilimuona mtume wa Allah waqifan ala alhazwara, Amesimama juu ya muinuko mithili ya kichuguu, kilima, panaitwa Hazwara. Sehemu hiyo ilikuwa ni soko zamani, zama za jahiliya, nje kidogo ya msikiti mtukufu. Akasimama sehemu hiyo akasema, wallahi innaki la khairu ardillah, na apa kwa Allah, wewe, yani anaikusudia Makka, wewe yani wewe Makka, la khairu ardillah, ndiyo bora ya ardhi za Allah. Allah ana ardhi kubwa, sehemu bora ya ardhi ya Allah ni wewe Makka, ni huu mji wa Makka. Wa ahabbu ardi llahi ila Allah, wewe Makka, kipande wewe cha Makka, kama kuna vipande vya ardhi ya Allah, kinachopendeza mno mbele ya Allah ni kipande chako wewe Makka. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau kama mimi nisingelikuwa nimetolewa kutoka katika mji wewe, Allah akanitaka nitoke baada ya maudhi ya makufari Quraish yaliponizidi, lau kama nisingelitakiwa nitoke nisingelitoka, yani ningebaki hapa nikafia hapa. Lakini kafia wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kafia kwenye ardhi ya Madina, akufa kwenye Makka. Kwa hiyo alimfanyia uadui huo kiasi kwamba wakamtoa kwenye ardhi yake, kiasi kwamba katika uadui waliomfanyia wamemsingizia maneno ya batili mengi ya uongo ya kuzua yanayofahamika, ikiwemo kauli yao kumuita kwamba mtume ni majnun, ni mwenda wazimu, ikiwemo kauli yao kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahir, mchawi, ikiwemo kauli yao kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam shair, ni mwana mashairi tu, hana Qur'ani yoyote inayotoka kwa Mola wake, katunga mashairi tu huyu. Naam, kahin, kuhani, huyu ni kuhani, na mfano wa maneno hayo, maneno ambayo tuhuma ambazo walizomtupia ukizikusanya unaona kwamba hazifiti kwa huyo wanemtupia tuhuma hizo. Yani ni jambo la batili, sababu jambo lilikuwa la batili, wale watu wake, watu wa batili wala hawajali. Wakishakuwa wamekuchukia hawakutaki lolote watakutupia. Huyu atakwambia, huyu atasema huyu ana akili zake huyu, mimi atakwambia mwana wazimu mkubwa huyu. Kwa aitwa na akili zake timamu, afaidi ulimwengu. Mwingine anaomba mwana wazimu, kwa kuwa wako wamekaa kibatili, lolote wanakutupia. Allah akalitaja hili kwenye Qur'an, bal hum fi amrin marij, makafiri wa Makka dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako kwenye jambo la kuchanganya kabisa, hawaeleweki wasema nini. Yawaje mwenda wazimu, alafu yawaje muda huo huo kwamba aitwe mwana mashairi. Shairi si ni fani ile, shairi ni fani, utunge iendane ile tungo yako, mizani yake na kafia. Kafia vina Kiswahili iendane, yani vina na ilete maana, iwe ni vina vina ina maana. Yaweza kwa ina vina lakini vina yako haina maana. Kwa ina maana vina na tungo imekaa sawa sawa. Fani wewe ukipewa utunge huenda ukakaa siku 30, siku 30 huna chochote ulichokitunga. Sasa awaje mwenda wazimu alafu awaje mwana mashairi, halikai sawa. Wakamtupia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa anaambiwa yote haya yamekupita, lakini angalia Maka ulivyoichukua sasa hivi. Si ulikuja wewe kutaka kuingia Maka ufanye umra, si walikukataza hukuingia? Matokeo yake ukanyoa sehemu ambayo sio sehemu ya kunyoa. Watu wananyoa wapi? Wanafanya tawafu Safa na Marwa. Baada ya hapo wanaingia sehemu ima wanyoe au wapunguze pale pale haram. Huyu kafanyia yake sehemu ya Hudaibia huko. Kwa hiyo kanyoa sehemu sio kwa yake, kachinja mahala pasipokuwa kwake. Si ulitaka uingie, walikuzuia makafiri. Leo hii Maka angalia wanavyochukua kiulaini kabisa.
Hakuna kafiri aliyetoa silaha kuja kupambana na Waislamu. Kimya. Kusanywa akaingizwa pale, Mtume akashikilia mlango ya Al-Kaaba anawatazama. Nguvu ni yake, mji umekuwa ni wake sasa. Kana kwamba yani jicho lile lasema nimfukuza, nimerudi. Usiyempenda kaja. Alafu nyinyi ni madhalili kabisa, mko chini yangu. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nadhani nitakufanyieni nini nyinyi? Yani mimi nguvu, jeshi nilokuja nalo. Tulisema Mtume akaingia na jeshi la watu wangapi? Elfu ngapi? 10,000. 10,000 unasema? Nani ameandika? 10,000. Jeshi la watu 10,000. Na wameingia ile Maka kwa tekniki za kivita. Wako walioingia kwa juu yake, wako walioingia kwa chini yake, na kila kikosi kina jemadari wake mkuu. Huyu mbeba bendera, huyu mbeba kadha. Kuna kikosi cha warusha mishare, kuna kikosi cha watu mapanga. Wameingiwa mji wa Maka, mji umezizima. Wakasema kumwambia, kumjibu kwa unyonge kabisa, akhun karim wa ibnu akhin karim, ni ndugu yetu wewe mkarimu, kana kwamba sio yule uliyomtaka kumuua. Ndugu yetu wewe mkarimu, tena mtoto wa ndugu yetu mkarimu, si mwana wa Abdillahi wewe. Manake mkarimu, mtoto wa mkarimu, manake ukarimu si ndo jadi yenu, si utatuachilia tu hapa? Mtume akamwambia haya, nendeni, mko huru. Wakaslimu. Al-afu inda al-maqdira wanaita, amesamehe wakati ambao ana uwezo wa kufanya lolote. Huu ndo usamehevu mzuri. Kama nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote, nimekusameheni. Ni usamehevu wenye izza na utukufu, sio wasamehe kwamba huwezi. Mimi nimeshasamehe tu. Hata usingefanya samehe ungefanyaje mbele ya mtu ana miraba minne? Sio usamehevu ule wenye heshima. Umesamehe, hakuna budi. Lakini kadhalika tumeshaelewa hapa alipoambiwa fasabbih. Kwa nini kaambiwa fasabbih? Yani huoni hali ya shangaza Mtume Muhammad, umechukua Maka kirahisi kabisa. Sabbih, tukuze Mola wako, sema subhanallah. Lakini wakati huo huo kwa neema hii uliyoipata, hebu mhimidi basi, ndio ile bihamdi rabbika. Lakini wakati huo kuna mambo yalipita huko kadha wa kadha, muombe msamaha Mola wako, wastaghfiru. Lakini pia ajali yako ya kufa imekaribia. Manake sura hii wanasema baadhi ya ilm imekuja pia kutangaza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba anaandaliwa sasa, msabihi Mola, mhimidi Mola, omba msamaha, nenda kwenye ajali yako. Na ndio maana baada ya kutoka hapa hakukaa muda mrefu. Ulikuwa mwaka wangapi huu? Mwaka wangapi ulikuwa huu? Mwaka wa 8. Mtume kafariki mwaka wa 11. Kwa miaka miwili baada ya hapa Mtume akafariki sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ahlul ilm katika aya hii ya mwisho na maelezo wanayotoa, yani Qur'ani ina mambo mengi, yani kuna faida nyingi. Sisi tu ni wavivu wa kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Ndio maana wakaambiwa Qur'an ilmu zote za kisheria ziko ndani yake. Alafu hayaishi maajabu yake Qur'an, la tanqadhi ajaibu, wanasema hivyo. Leo tumetafsiri hii sura, akaja mwingine akitafsiri utashangaa watakaoyasema. Sasa ulama pia wakaizingatia jambo, wakasema wa fi taqdimi almadhkuri, na katika kutangulizwa haya yaliyotajwa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wa fi taqdimi almadhkuri, na katika kutangulizwa hayo yaliyotajwa, adabu dua, kuna adabu miongoni mwa adabu za kuomba dua. Kuna jambo twafunzwa adabu za kuomba dua kwenye hii aya. Wa huwa alla yas'ala faj'atan min ghairi Taqdimi thanai ala almas'ul anhu, kwamba mtu asianze tu kwa uhafula, kwa uharaka au kwa papo kwa hapo akaingia kwenye maombi akaanza kujiombea anachokitaka pasina kutanguliza kumsifu Allah, kumsifu Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani usianze ya Rabbi ruzuqni kadha, ya Rabbi. Kwanza anza kumsifia Allah. Aya inasema msabihi Allah, mhimidi Allah, omba msamaha kwa Allah. Zote zina adabu za kuomba dua. Ya Allah, ya Rabbal Arshil Majid. Hujaanza kutoa shida yako hapo. Ewe Allah, ewe Mola wa arshi tukufu, ewe uliyeumba mbingu pasi na nguzo, ewe ambaye una nguvu, ewe ambaye unapolitaka lake huliambia kun fayakun, ya dhal jalal wal ikram. Unaona, zote hizi ni sifa wamsifu Allah. Tanguliza kwanza hayo, mhimidi Allah. Lakal hamdu fil ula wal akhirah, lakal hamdu bil Quran, wa lakal hamdu bil iman, wa lakal hamdu bikadha, lakal hamdu bil islam, lakal hamdu bikulli ni'matin an'amta biha alayna min qadim aw hadith au khasatin au amma au sirrin au alaniya. Wamuomba, wasifia kwanza, alafu omba shida zako, ima usamehewe, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Lakini pia kwenye istighfar kuna kuonesha hali ya kujinyongesha kwa Allah, yani ole wako uombe dua kana kwamba huhitaji kitu, umejitosheleza. Ya Rabbi nipe gari, ya Rabbi nipe nyumba, ya Rabbi nipe. Mbona kama vile haionyeshi kwako ile hali kwamba wewe mnyonge wa muomba mwenye nguvu zake. Ya Allah, ya Rabb. Tumeelewana vizuri eh? Hizi katika adabu tumezipata kwenye hii jumla ya mwisho, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo unamsifu alafu wamuomba. Na hili jambo lipo hata Waarabu walikuwa wanapotaka kumuomba mwenzao mwenye hali waanza kwanza masifa masifa kumsifia sifia. Na hii ipo kikawaida hata kibinadamu mpaka kwetu ipo, sio Waarabu tu. Yaani mtu anaenda labda kwa tajiri fulani hivi, mzee, yani hiyo gari ulioingiza mwaka huu mkoa mzima sijawahi kuiona. Huyo mtu akianza hivyo, huyo mwisho kuna jambo lake, ana kizinga chake kakiweka pembeni. Mzee, yani ukipita na gari hapo shingo zote zageuka kwako. Wauliza ndefu answari, mtu akwambia hivyo. Hujachunguza kwani mzee? Hujachunguza, hujaangalia. Yaani mzee, kitu cha heshima sana umekifanya safari hii. Yaani majirani huko na nini, mpaka serikali za mtaa pia huko, sasa kuzungumza kwa uzuri. Takaa bado anamtia kwenye timing zake, kwamba namtengeneza kwanza. Lakini mzee, nimekuja mtoto kafukuzwa ada shule huko. So ushamsifia huko juu na nini, ushampamba, ushamweka sehemu yake. Kwa takiwa aingie na yeye pale. Nipe namba kesho utaona muamala wako. Basi. Hili lilikuwepo. Hatusemi kwamba Allah afanywa hivi. Tumeelewana vizuri? Kuzungumza kile kibinadamu kwamba hata kibinadamu unapotaka kumuomba mtu baadhi ya wakati umtangulizia sifa nzuri. Mpaka imefikia wakati kuna mmoja katika matajiri wa Waarabu Makuraishi, yani sakhiyun, mtoaji, aliitwa Abdullah bin Judaan, maarufu. Mpaka Aisha akawa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Ibn Judaan ataingia peponi? Yani hakudiriki Uislamu huu wako wewe, lakini alikuwa ni mtu mzuri, mtoaji, mkarimu, Ibn Judaan. Mtume akamwambia kwa kuwa hajawahi kusema hata siku moja Rabbi ghfirli, hataingia peponi, na ukarimu wake. Sasa wanatoa mfano kama Ibn Judaan huyu Watu wanapotaka kumuomba wanamwandalia mazingira ya kumfanyia mashairi kama vile kumsifu. Mpaka akatokea mmoja kumwambia Ibn Judaan, aadhkuru hajati am qad kafani hayauka inna shimataka alhayau wa ilmuka bil umuri wa anta qarmu laka alhasabu almuhadhabu wassanau karimun la yughayyiruhu sabahun عن الخلق السني والإمساء. Mpaka akasema idha athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrudihi athana'u. Anasifiwa Ibn Judaan ni mtu sio Allah. Anasema huyu bwana, aadhkuru hajati am qad kafani hayauka inna shimataka alhayau. Maanake nitaje shida yangu iliyonileta kwako, am qad kafani hayauka inna shimataka alhayau, au nimetoshwa na ile haya yako wewe, kwani miongoni mwa tabia zako njema wewe ni mwingi wa haya. Manake kashasema mimi nina shida, lakini anamwambia nitaje shida yangu au nitoshwe na haya yako, kwani katika tabia zako njema wewe una haya. Akamsifia wa ilmuka bil umuri wa anta qarnu, na kule kuyajua kwako mambo, umeyajua mambo udogoni kabisa, wewe wayajua mambo. Lakal hasabu almuhadhabu wassanau, una hasab nzuri kabisa, na wewe ni mtu wa uluwa kabisa, manzila yako na daraja yako ni daraja ya juu. Akamtaja kwa sifa zake, karimun, wewe ni mtu mkarimu, mtoaji. La yughayyiruhu sabahun, hubadilishwi kutoka katika sifa yako hiyo na ile hali ya kuja kwa asubuhi kutokamana na tabia zako njema, wala masau, wala hubadilishwi kutokamana na tabia zako njema hizo na ile hali ya kuja wakati wa jioni. Yani asubuhi wewe ni mkarimu, jioni wewe ni mkarimu. Akaendelea kumsifia mpaka akasema idha athna alayka almar'u yawman, ikitokea kuna siku mtu anakusifu wewe, kafahu min ta'arrudhihi thanau, kule kukusifia tu kutamtosha, kule kukusifia tu kutamtosha kuliko yeye kuanza kujipapatua na kukuomba. Yani akikuzungumzia kwa wema, wewe ushaelewa kwamba huyu anataka kitu fulani, kabla hajamaliza, mpeni wewe kiasi kadhaa, bwana mzee kadhaa, mpeni shilingi 20,000 wewe, mzee kadhaa kadhaa, mpeni shilingi 10,000. Maana anajua sifa hizi mwisho kuja ombi, na huyu ni makhluk, kiumbe, vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo msifu Allah, muombe Allah, mtaje kwa mazuri, kisha taja sifa yako, shida yako, taja shida yako. Kwa katika adabu za kuomba dua, usiingie moja kwa moja kwenye lile lako unalolihitajia. Anza kumsifu Allah, kisha ipatikane hali ya kujinyongesha kwake na kuonesha idhilali kwake, na usipojidhalilisha kwake yeye utadhalilika kwa nani? Wajidhalilisha kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwenye maombi yako usiache kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika adabu za kuomba dua. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Dhahiri haya yametajwa na baadhi ya ilmi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Naam, adhini muadhin kisha tusali.